Leo nilisema ya kwamba tunaenda kujifunza kwa habari ya ndoto. Haleluya. Kwa hiyo kama unaandika kichwa cha somo la leo, unaandika tu ndoto. Haleluya. Ndoto. Kuna mambo muhimu sana ambayo natamani tuyajue, na nilimsihi Roho Mtakatifu atupitishe huko kwa habari ya ndoto. Kumekuwa na ufahamu mwingi sana kwa habari ya ndoto. Watu wengi sana wamefundishwa ama wamesikia mambo mengi kwa habari ya ndoto. Kuna mengine yako sahihi, kuna mengine hayapo sahihi. Lakini ukishakuwa na kitu ama somo ambalo liko kwa upana sana, ni rahisi sana mtu akaingia huko afu akapotosha. Lakini ili usiweze kupotoka kwa jambo lolote, jaribu kwenda na mambo muhimu kwanza. Kuwa na msingi kwanza. Alafu hayo mambo mengine yakija yakutane na msingi ulio imara juu ya jambo lile. Hakuna upotofu utakaoingia. Mimi nawahudumia watu wengi. Nawahudumia watu wengi. Zaidi ya watu 40,000 au 50,000 sasa. Ninaelewa jinsi ambavyo nakumbana na stori za ndoto mpaka inafikia kipindi na muangalia tu hivi mtu nakosa jibu. Lakini nikitafuta chanzo ni taarifa nyingi zilizokuja, elimu nyingi za mambo ya ndoto na makorokoro mengi. Nikatamani sana tupite tu kwenye ile elimu ya Biblia ili kuepusha hiyo elimu nyingine ya hapa na pale. Ukija kwenye tafsiri ya ndoto ndio kila mtu analo la kwake. Kipita tu ukisema nimeota nguo inapita, sema aha, sasa hiyo sikiliza, hiyo ni ya babu yako ilifanya hivi na hivi na hivi. Ukiota hivi, hiyo sasa nilipoishia jana sema ni babu, huyu ni shangazi. Sasa unakuta the same vurugu nyingi kila mtu anaongea, ni kwa sababu hakina reference ya hakina reference ya maandiko. Lakini nataka leo tujifunze kwa mambo muhimu tu, tupite kwenye mambo muhimu tu kwa habari ya ndoto. Ndoto ni ulimwengu wa roho ambao shetani huutumia huo ulimwengu kupanda uharibifu au kujiambatanisha na mtu kwa lengo la kuleta uharibifu. Lakini pia ndoto ni ulimwengu wa roho ambao Mungu hutumia kusema na watu wake kwa njia mbalimbali, ikiwepo na kuonya, kukemea, kutoa taarifa na kutengeneza agano ama makubaliano na mtu. Hivyo kwa tafsiri tu hiyo ya ndoto inadhihirisha dhahiri kabisa kwamba ndoto sio kitu cha kupuuzia. Ndoto sio kitu cha kupuuzia. Lazima kiangaliwe na kushughulikiwa kwa umakini sana. Lazima kiangaliwe na kushughulikiwa kwa umakini wa hali ya juu. Ili uweze kushughulikia ndoto, ni lazima ujue aina tatu za ndoto. Aina ya kwanza ni ndoto inayotoka kwa Mungu. Tunaona Mungu anaongea na Ibrahim kwa njozi, lakini pia tunaona Mungu anaongea na Yusufu kwa njozi. Tunaona Mungu akiongea na Nebukadreza kwa njozi. Tunaona Mungu anaongea na Farao kwa njozi na watu mbali mbali. Tumeshaona ukisoma maandiko ni watu mbali mbali Mungu anaongea nao kwa njozi. Na unaweza ukaandika mfano wa ndoto ambazo Mungu anaweza akawa anaongea na mtu.
Kupitia ndoto. Unaweza kuandika katika kile kitabu cha Mwanzo sura 20. Tunaona Mungu anaonya mtu kwa ndoto. Maandiko yanasema Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahim akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu wakamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyo uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hukuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa uaminifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa kuwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse. Sasa utaendelea kusoma hapo, unaona ni kisa ambacho Ibrahim alidanganya, alijaribu tu kupindisha maneno vizuri pale ya kwamba Sara ni ndugu yake. Na lakini ukiendelea kusoma huku chini utagundua hakudanganya, ni alikuwa ndugu yake. Na Mungu akatoa onyo kwa yule mfalme, akamwambia, sikiliza, kama kuna mahali unataka kufa basi ni hapo. Huyo mwanamke usimguse kwa sababu ni mke wa mtu. Lakini pia akaendelea kuongea kwa ndoto, anaendelea kumpa maelekezo kwa ndoto. Sasa huo ni mfano mmoja wa ndoto ambayo Mungu anatumia ndoto kuongea na mtu, anampa maelekezo. Tunaona hapa anakemea. Lakini pia ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo, kuanzia ile sura ya 37 ukianza ule mstari wa 5, maandiko anasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikilizeni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Sasa ukisoma ule mstari wa 11 anaongea ndoto nyingine. Kwa hiyo ni mfano huu wa ndoto, anairudia ndoto ile ile, anaongea kwa habari ya nyota, mwezi na hivi, lakini anaizungumzia ndoto ile ile. Utaendelea kusoma pale. Kwa hiyo hizi ni ndoto baadhi ambazo tumeweza kuzisoma kuonyesha ndoto ambayo hii inatoka kwa Mungu. Inatoka kwa Mungu. Ukienda mbele ukisoma kitabu cha Mwanzo hapo utakutana na ile ndoto ya Farao, na yeye anaota. Ukienda kwenye kitabu cha Danieli utakutana na ndoto ya Nebukadreza. Hizi ni baadhi ya zile ndoto kubwa kubwa ambazo Mungu alikuwa akisema na watu kupitia ndoto. Lakini tunaona aina ya pili ya ndoto. Aina ya pili ya ndoto hii ni ndoto zinazotokana na mawazo au maneno mengi.
Tutafungua katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 5 mstari wa 3, unakutana na ile aina ya pili ya ndoto. Maandiko yanasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Sasa hii ni aina ya ndoto ambayo watu wengi huwa wanatembelea kwenye ndoto ya namna hii. Pia kuna grupu lile la watu ambao maneno mengi, maneno mengi, maneno mengi, usiku yanaenda kurecall. Anaanza kuyakumbuka yale anaota. Ukiangalia unakuta aha, hii ni aina ya pili ya ndoto ambazo mtu anaweza kaota. Aina ya tatu ya ndoto. Aina ya tatu ya ndoto ndio zile ndoto zinazotoka kwa shetani, ambazo hizi kimsingi maandiko hayajazionyesha sana, lakini zina ushuhuda mwingi sana kati yetu. Na ukishazijua hizi aina tatu za ndoto, unarudi sasa kwenye umuhimu wa kuzichambua ndoto na kuzifanyia kazi. Kwa sababu kuna ndoto inatoka kwa Mungu ina maelekezo. Kuna ndoto inatokana na wingi wa maneno mengi, kama tulivyoona kwenye Mhubiri ile sura ya 5 mstari wa 3, wingi wa maneno mengi. Lakini pia tunaonana na ndoto ya tatu ambayo yenyewe ni ya kipepo, ni mapepo anakuja kufanya muunganiko katika ulimwengu wa roho. Ndio unaona mtu anaota anakimbizwa, unaona mtu anaota majoka, unaona mtu anaota yuko kwenye shimo refu, unaona mtu anaota yuko kijijini kwao, unaona mtu anaota anakula vyakula. Vyote hiyo ni aina ile ya tatu ya ndoto ambayo ina muunganiko na mambo ya adui kwa ajili ya kuleta uharibifu. Sasa changamoto inakuja pale ambapo tunajua ndoto za nyoka ni ndoto za shetani. Alafu wewe ulivyoenda shambani ukakutana na nyoka, akakuogopesha, ukaogopa, ukaogopa, ukaogopa mpaka umeenda kulala ukaota. Sasa hapo unaamka asubuhi ndio unakuta mtu amechanganyikiwa. Hajui yule nyoka aliyeota ni yupi. Ni yule wa shetani ama ni yule niliyemponea chupuchupu kule nimemwota. Kwa sababu ni jambo lililo dhahiri. Ndoto aina ya pili watu wengi wanaota. Unakutana na mambo mengi mchana, kuna jambo fulani, kuna mtu umegombana naye unamuota usiku. Kuna mazingira magumu ulipitia mchana, usiku unayaota. Kuna vitu vilikutisha mchana, usiku unaviota. Sasa ukishaota asubuhi, sasa umeamka, unakumbuka mchungaji alisema ndoto sio za kupuuzia, ndoto lazima zishughulikiwe. Hasa unajiuliza naishughulikiaje? Kabla ya kuanza kuishughulikia ndoto, ni lazima ujue hizi aina tatu za ndoto, ili kila ndoto ina namna yake ya kuishughulikia. Hayo ni mambo muhimu sana ambayo unatakiwa kuyaelewa, ambayo yatakuepusha na tafsiri mbalimbali ambazo watu kila mmoja anajisikia kutafsiri ndoto. Mtu anaandika tu kitabu hiki ni cha ndoto, anaongea. Ukiona mchanga mwekundu ujue kifo, ukiona sijui nini ujue sijui kimekwenda. Sasa jamani, tunapita kwenye michanga miekundu mara ngapi? Sasa ili uweze kujua ni namna gani utatafsiri ndoto, kwa sababu kila ndoto kabla haujaielewa huwezi ukaifanyia kazi. Ni lazima kwanza ndoto uielewe, ukishaielewa uitafsiri. Sasa kuna namna ambapo tunaingia kwenye kufasiri ndoto. Kuna mambo muhimu ambayo nataka uyaandike na uyaelewe tunapoenda kwenye kipengele cha kufasiri ndoto ama kutafsiri ndoto.
Ukishaielewa hizi aina tatu za ndoto, sasa kwenye kufasiri ndoto kuna mambo muhimu ambayo natamani uyajue kwenye kufasiri ndoto. La kwanza, lazima uelewe ya kwamba si kila anayeota ndoto anaweza kuifasiri ndoto. Ni mambo muhimu haya. Anayeweza kufasiri ndoto ni Roho Mtakatifu, ni Mungu mwenyewe ndio anayeweza kukupa tafsiri ya ndoto. Kwa sababu tunaona Nebukadreza ameota ndoto. Alivyoiota ndoto, ndoto ameiota. Farao ameiota ndoto, ameiota ndoto, lakini yeye ameota ndoto imebeba ujumbe. Lakini si kila ndoto iliyobeba ujumbe ndani yako unaweza kufasiri wewe. Kwa hiyo kuna namna ambapo Roho Mtakatifu ni lazima ahusike kukutafsiria hiyo ndoto uelewe maana yake ni nini. Sasa lazima uelewe Roho Mtakatifu anaweza aidha akamtumia mtu ambaye kama vile Daniel alivyotumika kwenda kutafsiri ndoto ya Nebukadreza. Mungu anaweza akamtumia mtu kuifasiri ndoto yako kama vile ambavyo Yusufu alitumika kwenda kuifasiri ndoto ya Farao. Lakini Yusufu aliongozwa na Roho Mtakatifu kuweza kuifasiri ndoto. Daniel aliongozwa na Roho Mtakatifu kuweza kwenda kuifasiri ndoto ya Nebukadreza. Lakini pia kama Roho Mtakatifu ndiye anayefasiri ndoto, Roho Bwana ana uwezo wa kuifasiri ndoto kwa mtu ambaye anatembea rohoni pia. Kupitia ile roho ya Mungu iliyo ndani yako ikafasiri ndoto, aidha mara baada ya kuamka, ama ukapata tafsiri ndani ya ndoto hiyo hiyo na ukapata amani, na usiwe na hamu ya kumuuliza mtu yote. Amani inakuja inasema, hii ndoto niliota tafsiri yake ni hii. Unaota nini? Kabla hujaitafsiri ndoto lazima ujue, sio kila anayeota anaweza kutafsiri ndoto. Lakini lazima ujue ya kwamba nimeota ndoto ya aina gani. Ni kitu muhimu sana. Umeota, unaamka asubuhi, unajiuliza, hivi hii ndoto imetoka wapi? Lazima upate. Hivi hii ndoto ni mawazo yangu? Ni mambo mengi niliyokuwa nayo? Imetoka kwa Mungu au imetoka kwa shetani? Alafu baada ya hapo unamsihi Roho Mtakatifu. Kama haujapata maana, kwa sababu anayetafsiri na kufasiri ndoto ni Roho Mtakatifu, una uwezo wa kwenda kumuuliza mtu unayemwamini kwamba anaweza kukufasiria ndoto, lakini pia unaweza ukamwomba Roho Mtakatifu aifasiri ndoto ndani yako. Kwa sababu tukiangalia, ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo, utaona Mungu anaongea mara mbili ndoto, maana moja, ndoto moja, Mungu anaongea mara mbili. Farao ameota ndoto yenye maana moja, lakini ameota mara mbili. Inaweza ikawa ni kuhakiki ile ndoto, lakini inaweza ikawa inarahisisha maana ya ile ndoto. Kwa hiyo unaweza ukamsihi Roho Mtakatifu, kaambia Roho Mtakatifu, ninaomba kama unaniotesha ndoto wewe, unipe maana yake na tafsiri zake. Kama unanionya, nionye huko huko kwenye ndoto nipate onyo. Kama unanipa maelekezo, nipe maelekezo huko kwenye ndoto nipate maelekezo. Inawezekana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kati ya mambo muhimu ambayo utaenda kusoma hiyo kitabu cha Danieli, andika hapo, maanake tunaenda kushughulika, tunaenda kuomba kwa nataka uandike kwamba kati ya ndoto ambazo Roho Mtakatifu aliwatumia watu kuzifasiri zile ndoto, unaweza kuandika Daniel sura ya 2 ile ukaisoma yote. Daniel sura ya 2 ule mstari kuanzia 27 na kuendelea, utakutana ndoto ya Daniel, ya Nebukadreza, na Daniel anaenda kuifasiri ile ndoto. Lakini pia Yusufu alifasiri ndoto kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41 na ule mstari wa 16 na kuendelea. Utakutana na tafsiri pale. Haleluya.
Lakini kuna kitu muhimu sana ambacho nataka ukielewe kwenye kufasiri ndoto. Ndoto zinabeba maana, zinabeba maelekezo. Wangapi walishawahi ota ndoto akaikumbuka asubuhi anaamka ameisahau? Ilishawahi kutokea. Asubuhi umeisahau kabisa. Unachokumbuka niliota ndoto. Na unachokumbuka nimeota ndoto si ya bla bla. Kuna ndoto imebeba maelekezo na nimeisahau. Sasa Nebukadreza naye aliota ndoto. Tutaenda kusoma hapo. Halafu alivyoota ndoto akasahau. Hapa akawaita waganga kienyeji. Hapa sasa sikilizeni waganga, msipotoa maana hii ndoto nawaua. Sasa waganga kwa ajili ya bla bla zao wakasema wewe tutajie tu, tutajie tu, tutajie. Sema sikiliza. Na yenyewe nimeisahau. Waganga walichanganyikiwa na manyanga yao. Walichanganyikiwa kwa sababu wakasema haijawahi tokea mtu akademand kitu hiki. Kwamba sisi tulijua tu. Ndio wale ambao sema niliona mtu amepita pale, sasa hiyo sasa mimi najua. Analeta bla bla kwenye ndoto. Sasa mtu anamwona anambia na mimi nimeisahau. Nikumbushe ndoto niliyoiota. Wewe si unafasiri ndoto nikumbushe nimeisahau. Nikumbushe niliota nini alafu unipe na maana yake. Uone atakavyoyeyuka kama upepo. Na ndivyo waganga wa kienyeji walivyoyeyuka kama upepo. Ukisoma pale Daniel, tufungue hapo uone. Fungua uone story hiyo. Haleluya. Fungua katika kitabu cha Daniel sura ile ya pili.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Basi kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme, na utuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi na sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limenidondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu. Hata zamani zitakapobadilika, basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Neno la ajabu hili analolitaka mfalme. Wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamfuata Danieli na wenzake ili wauawe. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akajibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi, wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari ya kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru ufalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri.
Yeye hufunua.
Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri. Huyajua yaliyopo gizani, na nuru hukaa kwake.
Kwa inaweza ikaja ndoto kama fumbo pia. Inakuja ndoto kama fumbo. Lakini kuna kitu kimoja nataka tujifunze kutoka kwenye ule mstari wa 20. Ule mstari wa 20 anasema Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Anampa Mungu tukufu kwa ajili ya kitu gani? Ya ile ndoto, kwa sababu ameshaoteshwa. Angalia hapo, Danieli ameoteshwa jibu, yani na yeye amefanya nini? Ameoteshwa. Umepata hapo? Anaenda kufasiri ndoto, yeye mwenyewe ameoteshwa majibu ya ile ndoto. Swali linakuja, hata wewe unaweza ukamwambia Mungu, hii ndoto sijaelewa. Kesho akakuotesha ndoto ambayo itakupa tafsiri ya ile ndoto. Na kama kuliko kwanza kuzunguka na kuwauliza watu wa kudanganya danganya huko mtaani, mwambie Roho Mtakatifu niwezeshe, nioteshe tena ile ndoto nipate tafsiri sahihi. Anakuotesha, unapata tafsiri sahihi. Sasa kuna mambo muhimu sana katika somo la leo nataka tujifunze. Kuna mambo muhimu sana katika somo la leo nataka tujifunze. Baada ya kuwa tayari msingi umeshauelewa wa ndoto aina tatu na namna ambavyo unaweza ukazishughulikia. Unaona kabisa ya kwamba Daniel anafuatwa na Nebukadreza, Yusufu anafuatwa na Farao. Wote wana kiu ya kuzishughulikia ndoto zao. Narudi kwenye maana ya ndoto. Ndoto ni ulimwengu wa roho ambao Mungu anasema na mtu, lakini kuna upande wa giza ambao unapanda uharibifu kupitia ndoto. Kwa hiyo muamini lazima ajifunze na awe makini sana kuzishughulikia ndoto, kwa sababu kinachotokea kwenye ndoto ni halisi sana. Kinachotokea kwenye ndoto sio maigizo, sio kitu ambacho ni taswira. No, sio taswira ile, ni kitu halisi sana ambacho usipokishughulikia kitakuja kwa uhalisi sana ndani ya maisha yako. Na ukitaka kujua kwamba ndoto ni kitu halisi sana, angalia ndoto ya Yusufu. Yusufu ameota ndoto, anawasimulia watu. Watu wanakuwa kama wanataka kupingana nao, lakini kwa sababu ndoto ni kitu halisi, ile ndoto inaanza kutimia mpaka utimilifu wake. Angalia ndoto aliyoiota Farao, licha ya kwamba ilipata ugumu, watu hawakuielewa, yeye mwenyewe hakuielewa. Alipopata tafsiri, ile ndoto ilikuja ikatimia. Hakuna ndoto ambayo haikutimia katika zile ndoto za kwenye Biblia ambazo tumejifunza. Kwa sababu gani zilitimia? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ndoto ni kitu halisi sana. Kwa hiyo usije ukaichukulia ndoto kama kitu cha kawaida. Na tulipokuwa tunasema leo tunaenda kushughulikia ndoto, tuna maana ya uhalisi wa uharibifu ambao adui aliuweka ndani ya maisha ya mtu kupitia ndoto. Tunaona watu wengi wameota. Kuna mtu mmoja hapa, wengi hata leo 90% ya watu nilioonana nao leo, tatizo limeanzia kwenye ndoto. Limeanzia kwenye ndoto. Aambia mchungaji, niliota tu kama nakufa, halafu nilivyoamka hiyo hali imenivaa.
Halafu nikaanza kujiona tu kama nakufa. Najiona tu kama nakufa. Na imeanzia wapi? Kwenye ndoto. Anakuja tunamuombea, anafunguliwa, lakini tatizo lilianzia kwenye ndoto. Kuna vitu huyu mtu angefundishwa kabla, tatizo lisingekuwa kubwa. Kwa sababu mtu lazima uelewe katika ulimwengu wa roho, ndoto ni kitu halisi. Unapoota, ndio maana ukuta hapa Mungu anaongea na yule mfalme kwa habari ya yule mke wa Ibrahim. Wanaongeleshana, wanaongeleshana, wanaongeleshana. Vipi kama angemtukana Mungu kule kwenye ndoto? Lisingetokea? Aambia Mungu, achana na mimi. Simwache huyu. Simwache huyu. Lisingetokea. Kama baya lingetokea. Lakini yule mtu alianza, yule mfalme alianza kunegotiate na Mungu. Kwenye ndoto wakamalizana. Kwenye ndoto akamwambia Ibrahimu, mke wako huyu hapa. Kwenye ndoto amepata maelekezo. Kwa kama angepuuzia zile ndoto, baya lingemkuta. Kama leo ambavyo watu wengi mabaya yamewakuta kupitia ndoto. Anaota, anapuuzia. Anasema, bwana we, bwana we, bwana we, analala. Hana haja hata kuuliza. Sasa kuna aina ya pili ile ya ndoto. Kuna kipengele pale huwa nakaangalia kwa jicho la tofauti. Unajua ulimwengu wa roho, ile ndoto iko kwenye ulimwengu wa roho. Na kama iko kwenye ulimwengu wa roho, unajua kwa nini tunaomba kabla tujaenda kulala? Wengi wanaombaga kabla kwenda kulala. Wangapi kabla kulala wanaenda kuomba? Wanaomba. Hivi mnaombaga kwa ajili ya nini? Ulinzi wa nini? Nje kuna mbwa, mnataka ulinzi wa nini? Wengine wana walinzi na mabunduki, alafu unapiga magoti, unataka ulinzi wa nini? Kuna kitu nakiwekea security kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mara nyingi sana kuna watu huwa wanaota zile ndoto za vurugu. Zile ndoto za vurugu zile nimeshindwa tu kuziweka kuwa ni aina ya nne. Kuna ndoto za vurugu ambazo zinatokana na mtu kulala pasipo kuweka misingi ya ulimwengu wa roho. Unakuta mtu amelala tu, ameamua tu kulala tu. Unakuta mapepo hayapandi chochote, lakini ameita hapo yanachezea tu. Ni uwanja ambao hauna magoli. Piga huku, piga huku, piga huku, piga huku. Mtu alilala hajaomba. Na ndio maana angalia watu ambao mnalala ambao mjaomba, angalia ndoto zake. Ni za vurugu vurugu tu. Anaota ameingia kwenye daladala, daladala amemshusha konda, amempiga kofi, ameshuka, ameshuka, amemwaga nyanya za watu. Amenyanyuka, ametembea, anadaiwa hela, amepoteza. Ameenda, amebeti, ameshindwa, ameenda si wapi. Yaani ndoto ina makolokolo kibao. Ukiangalia sasa hata wanakujaga watu na mandoto ya vurugu, wanakufuata mchungaji, wanakubana utoe maana yake. Yeye mwenyewe anasimulia mpaka anachoka. Hapo akamwambia mchungaji, kwa maana yake hapo ni nini? Anakusimulia. Yaani mchungaji, kwa nilivyorudi tu nikaota kwa nimeingia, pap, nikakutana na mwalimu wa darasa la 7. Akaniambia hai, akaondoka. Sasa wewe hizi ndoto mimi nitatoa maana yake. Hamna maana ya hizo ndoto. Hamna maana hizo ndoto. Sasa unanibana kwa nini yule mwalimu wa darasa 7 alinisalimia hai? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sasa mchungaji atajibu nini? Lazima mtu aelewe kwanza aina ya ndoto. Ajue, je, hii ni ndoto ya kiroho ambayo mchungaji anatakiwa atoe majibu ya ile ndoto, amsaidie mtu, ama ni ndoto za vurugu ulilala bila kuomba. Ukimuuliza mtu, ulivyolala uliomba? Sasa, baba nilichoka sana. Ulivyochoka uliacha mlango wazi. Na ndio maana ukilala, kwa wale watu ambao uwepo wa Mungu huwa wanautafutia kitandani, sawa, endelea kuutafutia kitandani, lakini nakushauri funga ule ulimwengu wa roho wa upande wa ndoto, adui asilete ndoto, ili muda wote upate ndoto zina maelekezo. Kuna watu wanapata ndoto za maelekezo tu kwa sababu ya namna ambapo wanaufahamu kwa masuala ya ndoto. Wanajua katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ni halisi sana, unaweza ukaulimit. Kuna mtu mmoja, ili ujue kwamba ulimwengu wa roho ni dhahiri sana. Kuna mtu mmoja yeye akilala tu anatokeza upande wa pili. Huko aliko ni malkia, wanamjua, tulikuwa tunamwombea pale HVC kule Kigamboni. Akilala yani huko anasema, yani huku mimi ni maskini, nikilala tu, yani ile usingizi ukipita tu pap, tayari magari kama yale ya Ikulu na red carpet yanapita. Anakuambia ninavutaga gauni refu kweli kweli, watu kama 3,000 hivi.
Huyo naye ni mmoja wapo naye. Huyo naye ni mmoja wapo. Unaona wanavuta, wanavuta, alafu anapita sasa hapo. Yeye ndo anapita, anamwagiwa maua. Anamwagiwa maua. Anamwagiwa maua. Anamwagiwa maua. Huyu ni mmoja wapo. Wa hapa ni huyu, Kigamboni yupo mmoja. Sasa hawa watu hao unawaona. Unawaona wamechoka hivi wakiwa huko. Sawa sawa? Yaani akiwa huko unamuona tu amekaa kama mnyonge hivi, akilala akiamka. Akilala tu. Jamani, tumeingia kwenye himaya ya watu. Mmeelewa kwamba hiki ni kitu halisi sasa? Mnaelewa eh? Kwamba huyu hapa nyinyi mnamuona hivi, lakini katika ulimwengu wa roho huyu ni malkia. Huyo anayeelewa ni malkia huyu. Katika ulimwengu wa roho. Na ndio hicho tunachopigana kila siku hapa. Pigana yetu ni hii, kuvunja connection ya ulimwengu wa roho. Ndio vita yake, kuvunja ile connection ya ulimwengu wa roho. Kwa sababu hapa mnamuita nani? Si nani? Dada nani? Dada nani? Kule kule kuzimu huyu. Huyu akilala hivi usingizi, uruhusiwi hata kumsogelea kwenye ulimwengu wa huko alivyokuwa mkubwa. Akitembea unamwagia na maua kabisa hivi, anapita na kanyaga maua. Akiamka tu yuko kwenye daladala la posta. Anadai change. Haleluya. Yule wa kule HVC Kigamboni yeye huwa anaendesha baiskeli. Si unamjua yule binti anaendeshaga baiskeli eh? Anakuambia ni baba, mimi yani naomba unisaidie, nikilala nikifunga hivi macho tu. Yaani nikishalala pa ninaona kama watu kwenye ile uwanja unaonaga ule uwanja ule kama unaitwa ule national, ile uwanja wa taifa. Unakuta watu wamekaa huku na huku. Unaonaga kama vile Yanga na Simba wanavyocheza, unasikia vime bu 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 bu, wanarusha na yeye sasa ndio vile. Unaonaga pale magari yanapita, anasema ni baba ndio vile ninavyoona. Anapita mle, anapitishwa. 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 Anamwagiwa maua, anahudumiwa. Anasemaga nakaga kwenye yale magari yale baba. Yaani huku siyaoni sana huku. Sasa kwa kweli yule mbutu yeye hayaoni mbutu, lakini huku yapo. Aambia huku siyaoni sana, lakini huko ninakwendaga huko kuna yale magari huku juu, hapa kioo tu, halafu huku kuko wazi. Halafu ya hao magari yani huku sijawahi yaonaga. Akamwambia wewe yapo huku na huku yapo. Huku mbutu ndio hayapo. Yanakuwa mengi yametangulia na mengine yapo, alafu napita kwenye zulia zuri, napita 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 napita. Nalishwa vitu vya kula vizuri, nafanya hivi. Akiamka tu anza kutafuta kipolo cha maandazi na ya juice. Sasa ulimwengu wa roho ni ndoto hizo zimemuunganisha katika ulimwengu wa roho. Hii kitu isikilize tu, ielewe katika ulimwengu wa roho, ielewe. Huyo mwingine msiogope, mshikilie, mshikilie, leta huko, leta huko, kamata huyo, msiogope, leta, mleteni huko. Matukio mazuri sana. Tukio kama hili kukuta ulikuwa ndio umesinzia. Tunakukamatia Palestina. Ndio jirani yako afu ulisinzia. Ndio maana mnaambiwa mwende mkasinzia kwenye makanisa yaliyopoa kiroho.
Makanisa ya moto namna hii ukija usisinzie. Sawa sawa? Makanisa ya namna hii ukija usifanye nini? Utapandwa kichwani. Mtu ashangaa amesimamia kichwani ameruka upande wa pili. Na nilijua sana. Nilijua, ndio maana nilianza kutengeneza msingi. Nilitengeneza msingi, nilijua nikifika hapa nini kitatokea. Sawa sawa, eh? Nilijua nini kitatokea. Sasa usisinzie. Kamguu sawa. Sawa sawa, eh? Maana hujui ni nani atatokea wapi. Haleluya. Nimeona ule mstari wa kina Beti. Wameshangaa nini hiki? Ama ndio ile fojo nini? Inaitwa nini? Job, imetoka tena. Wakasema ya. Haleluya. Nisikilize hapo hapo ulipo. Pata utulivu tu. Maana hii kitu inaweza kaendelea sehemu nyingine. Sawa? Kwa nisikilize. Unanisikiliza sasa? Sasa hawa unaye ana kesi hiyo. Ana kesi hiyo. Ana kesi hiyo. Ana kesi hiyo. Na muunganiko huu unapokuja. Sasa jamani, nataka tujaingia kwenye operation. Katika ulimwengu wa roho tunaposhindana sasa na mambo ambayo tunapigana nayo makanisani, mtu anakuja anauelezea ulimwengu wa mwili. Kuna mtu anaelewa? Mtu anauelezea ulimwengu wa nini? Lakini kumbe kile kitu kimeanzia wapi? Kuna mtu mmoja anapozwa pozwa naye, tusipokaa sawa atalipuka sio muda mrefu. Sawa sawa, lakini usiwe na wasiwasi. Haleluya. Wageni naomba msiwe na wasiwasi, sawa? Ngeza hivi leo nimejichanganya huko leo mimi. Haujajichanganya, huko mahali sahihi. Haleluya. Upo mahali sahihi. Anaendelea kuongea sasa. Kwa sasa hawa watu ambao katika ulimwengu wa roho unakuta sio wale watu ambao wanaonekana katika ulimwengu wa mwili. Nikitangaza saizi hapa kufunga milango ya rohoni ya ndoto, patachimbika. Kwa sababu kuna watu unawaona hivi katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho kuna operation zinafanyika, kuna maisha mengine. Watu wana maisha double double. Wewe unaishi hivi, unaenda hapa, unakula hiki ndotoni, kwa sababu hauna, mshikilie, kwa sababu ndotoni hauna muunganiko. Sawa sawa, eh? Katika ulimwengu wa roho unapokuja na kuanza kujieleza, baba, unajua mimi nilifanya, yani asubuhi nimeamka nimeona kama kuna kitu kimenishikilia, sijui kimefanya nini. Wewe kipindi unaeleza vya mwilini, mtumishi anapelekwa muda wote kwenye mambo ya rohoni. Hakuna mtumishi yoyote mwenye muunganiko na Roho Mtakatifu akakusikiliza wewe kama unavyoongea kwenye mambo ya mwilini. Sawa sawa. Mtumishi awaye yoyote ukiongea ya mwilini, yeye anaingia kuangalia ya wapi? Ya rohoni. Kwa sababu kuna maisha ya aina mbili. Kuna maisha ya mwilini na kuna maisha ya rohoni. Na unapoongelea maisha ya rohoni, unaongelea kwa habari ya ndoto pia. Ndoto ni maisha ya rohoni. Ukiachana na maisha ya rohoni, tunasema kuwa rohoni, Roho Mtakatifu akumiliki, uwe rohoni, mafuta Roho Mtakatifu. Kuna maisha ya rohoni ambapo watu wanaishi. Unakuta mtu katika ulimwengu wa roho sio huyu unayemuona hapa. Unakuta katika ulimwengu wa roho ni malkia. Katika ulimwengu wa roho ni mtu mkubwa. Kwa hiyo unapodili naye unakuja unajua kabisa huyu katika ulimwengu wa roho sio huyu ambaye tunamuona katika ulimwengu wa mwili. Na vile vitu vilianzia wapi? Vilianzia rohoni, vilianzia kwenye ndoto ulioiota.
Ndoto usipoiota leo, ukiiota ndoto leo usipoishughulikia, kesho inapata mwendelezo wa uharibifu pale ilipoishia. Usipoishughulikia, kesho kutwa inaendelea na uharibifu ule ule, kwa sababu hujapata msingi wa kwamba unatakiwa uzishughulikie ndoto. Leo aliyekuwa malkia kuzimu hakuanza tu ghafla pa. Kuna vitu vilianza, kuna vitu vilianza, kuna vitu vilianza, alafu akawa anavipuuzia, anavipuuzia. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna miunganiko. Ile miunganiko ndio inayotesa watu. Anasema yule aliyetembea na kahaba yu mwili mmoja, unajiambatanisha, ni kitu cha kiroho. Na ndio maana maandiko yanaeleza, sitaki kwenda huko sana leo, lakini nitapita hapo kama njia panda, napita tu. Ndio maana maandiko yanatofautisha, anasema dhambi nyingine zinafanyika wapi? Nje, lakini ya uzinzi ile inafanya nini? Ni ndani, kwa sababu kuna miunganiko. Ukinywa pombe wewe leo, wewe sio mwili mmoja na pombe. Huwezi mtu akakaa akasema ni mtu akiiona pombe akuone wewe. Haiwezekani. Utaishia tu, utalewa leo, utalewa leo, baada hapo zikiondoka zimeondoka, kesho mpaka ziingize nyingine. Lakini uzinzi inaelezwa kwamba unapata muunganiko. Sasa ndio maana watu wengi usiku huwa wanaota wanaingiliwa, wanafanya tendo la ndoa na aidha na mtu anayemjua. Mapepo yale muda mwingine anavaa sura za watu, siku nyingine anavaa vitu visivyo vya sura za watu, siku nyingine unamjua mtu, siku nyingine humjui. Sikiliza, hata kama ni mme wako, hata kama ni mke wako, iliyo halali sio ya kwenye ndoto, ni ile ya live. Ile ya kwenye ndoto inabeba kitu kingine. Beba huyo, shikilia huyo, mshikilie. Msihame huko sasa, mnahama kijiwe. Somo linaendelea. Shikilia pale ulipo, shikilia usiondoke. Wale wamshikilie iweka hapa. Mlaza, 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 mlaza. Tulia, tulia. Malaika, malaika mshikilieni. Malaika shika mkono mmoja huku, shika mkono ule, shika na miguu, funga kinywa chake kikae kimya kuanzia sasa. Malaika mwingie kazini. Nyinyi nendeni. Malaika wafanye kazi. Sawa sawa, somo liendelee. Haleluya. Tuelewane vizuri au kashataitiwa hapo. Sasa unachokiota leo usipokishughulikia kinakuja kuonekana kesho katika mwili, na kinaweza kisionekane mapema, lakini ukaota tena, ukaota tena, usishughulikie, ukaota tena, siku nakuja kinazaa mizizi, unajikuta hujui uanzie wapi. Mtu anaota, huyu binti anaota yeye ni malkia, anaanza siku ya kwanza anavalishwa pete, anakataa, bana mimi sitaki, kwenye ndoto. Bana bana mimi sitaki. Anayekupa ile pete unaona amevaa kwenye ndoto zile crown zile kama za nani zile, anakwambia bana mimi sitaki. Baadaye anakubali, anasema nivishe, anamvisha. Akiamka haoni kama ile issue ni ya kiroho, anakaa kimya. Sawa sawa, eh? Anakaa kimya. Sasa akishakaa kimya, ile kitu inaendelea. Anaendelea, malkia anaingizwa kwenye nyumba ya kifahari, anaanza kutumika, anatumika, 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 anaendelea, anapanda vyeo, anatumika, anapanda vyeo, anatumika, anavishwa vile vikuku, anavishwa, anavivishwa vile, anavipokea. Akiamka hasemi. Kesho akilala anajiona amevaa vile vile vikuku vya jana, amevaa vile vinini si vingine, Helen shanga na nini, hashtuki. Kesho yake anavalishwa ile crown, bado hajashtuka, hasemi lolote, anaendelea, ndoto zinaendelea na mwendelezo. Kesho yake anatangazwa kwenye ukumbi mkubwa, kama ni uwanja, anatangazwa kwamba huyu kuanzia leo ni kwenye ndoto, na anakaa kimya. Umenielewa? Kwa hiyo sasa unakuta mtu anaota zile ndoto, Hapa kisha ziota zile ndoto hazishughulikii, zinaendelea kudevelop, zinaendelea, zinaendelea. Mtu mpaka anaenda anatangazwa kwenye crowd kubwa, anaambiwa huyu kuanzia sasa, watu wanaona anapita, watu wanainama, wananyanyuka, wanapita, wanainama, wananyanyuka, yeye hazishughulikii zile. Sasa siku anataka kuanza kutoka kule, anakuja kusema kwa mchungaji, mchungaji anachungulia hivi, anasema yes, hapa pana nini? Pana shughuli. Tulikuwa tunamshughulikia yule binti, tunamtoa kule, unamtoa kule, unamtoa kule. Ukiachana naye pale, majeshi ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho yanamvamia. Yakimvamia yanamvisha nguvu, anamvisha nguvu, haonekani kanisani. Siku ya pili amemvisha, akitoka huko mnakuja mnakuta kama mlivyoacha juzi, mnaanza upya. Sasa wale watenda kazi na wengine wanaweza wasielewe, lakini mimi nayehudumia naelewa. Mimi naye mwacheni tu, mwacheni tu. Haya, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Hey, malaika mlete hapa. Malaika mlete hapa. Mlete hapa. Mlete hapa. Kaa chini. Kaa chini. Malaika mkalishe chini. Malaika mkalisheni chini namna hiyo. Haya, malaika mlaze. Somo langu halijaisha. Malaika, malaika mlazeni. Mlazeni malaika. Mlazeni. Malaika mlazeni namna hiyo. Asante. Thank you Jesus. Okay. Kwa hiyo unakuta kila kitu anaachia kinaendelea kumvaa. By the time tunaanza kukishughulikia kishaenda mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kilishaenda mbali sana. Sasa unaanza kumtoa huko. Lakini kama ungeelewa somo la ndoto na kulishughulikia, kilivyoanza tu unasema mchungaji, leo kama nimeota ndoto sijaielewa elewa ni nini? Naona hivi, au unaamka tu usiku unaanza kuikemea kwa jina la Yesu, naifuta, nakataa, ninaifuta, nakataa. Unafanya yote ambayo unaongozwa na Roho Mtakatifu. Kama ulivaa mapete unayavua katika ulimwengu wa roho, unayavua yale mapete, unayavua yale mapete. Ukishavua yale mapete, ukishavua yale mapete tayari unakuwa umejitoa kwenye ule muunganiko. Kwa hiyo unakuta ndoto, hakuna ndoto ya kuipuuzia. Ndoto ya kuipuuzia ni ile ambayo una uhakika ni ile namba 2. Haleluya. Ile namba 2, ile ambayo unajua kabisa nimeota lakini ni kwa sababu ya nini? Mambo tu ya kawaida. Ni mawazo mengi, maneno mengi. Ndoto ya namna hiyo unaweza ukaipuuzia. Ndoto nyingine kama imetoka kwa Mungu, ifuatilie Mungu amesema nini, kafanye. Ukiwa mwaminifu kufanya, Mungu ataendelea kukuhudumia kupitia ndoto. Haleluya. Na kama imetoka kwa shetani, ishughulikie. 99% ya watu wanaopitia changamoto za kiroho zimepitia lango la ndoto. Unasikia mtu anasema niliota ninajikwaa, ninaanguka, naamka asubuhi mguu umevimba. Sasa ulilala kitandani, mguu umevimbaje? Ulilala kitandani, mguu umevimbaje? Ulikuwa na muunganiko halisi wa ndoto. Ndoto ni kitu halisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Usione tu nimeota kama nimepata ajali halafu ukakaa tu, kemea hilo roho. Usiruhusu iendelee kukua mpaka itimie kwenye mwili wake. Batilisha huko katika ulimwengu wa roho moja kwa moja. Kwa hivyo ni vitu vya muhimu sana ambavyo kila mmoja lazima, vitu muhimu ambavyo unatakiwa uvifuatilie na usivipuuzie. Waliovipuuzia viliendelea kuzaa, kuzaa, kuzaa. Nimeota namchukia tu mtu, namchukia mtu. Hiyo sio roho kutoka kwa Bwana. Hakuna maelekezo. Moja kwa moja ni roho ya adui. Tukisema tuanze kwa kuweka matukio hapa ya ndoto, tuanze kuitafsiri ndoto moja baada ya nyingine, tuweke tu hapa.
Nyingine tuje tutafuta hata masaa mawili tukae tuanze kuelezana tu ndoto, afu tuanze kusaidiana. Utakuja kuona kuna vitu vingi sana vimeingia kupitia ndoto. Lakini kuna maelekezo mengi. Mtu anapewa maelekezo, anaamka anaanza kukemea. Yaani watu wanakuwa hawaelewi, wamechanganyikiwa. Yaani anashindwa. Mtu mwingine anaota haelewi afanyeje. Huwezi ukamlaumu. Unajua kuna ndoto zinaweza zikafanana zikawa na maana tofauti, zimepishana tu kidogo. Mwingine anaota kila siku yuko kijijini kwao, yuko kijijini. Lakini kuna mwingine anaota yuko kijijini, au yule yule anaota yuko kijijini lakini shuleni, kwenye maeneo ya shule na watu waliokuwa wanasoma nao, anaota tu. Ina maana yake. Huyu ina maana tofauti. Hii ni masuala ya kifamilia, masuala ya mizimu, matambiko yanayoendelea, vifungo vinavyomshikilia vimetokea kule, unaelekezwa kwamba vimetokea kule. Lakini mwingine anaonekana yuko shule, yuko kwenye mazingira ya shule kijijini, kule darasa la 5. Ile ni ndoto ya maelekezo. Kuna mahali una bado uko nyuma sana, unahitaji shule, na inakuelezea ile level. Kuna mwingine anaota yuko chuo, kuna mwingine anaota yuko darasa la 7. Hizi ndoto lazima upate maelekezo ya kiroho yaliyo sahihi ili ujue ni ipi ya kukemea, ni ipi ya kuifanyia kazi. Kuna ndoto nyingine ambazo unaonekana uko shule, lakini kuna vitu havieleweki eleweki kwenye maisha yako ambavyo kimsingi bado havijapenya. Ukiingia kwenye ndoto ndio wale ambao unakuta unaota ile mwalimu anasema okay, sasa chukua daftari la nini ile karatasi lako, fungua. Wewe mwenye ndoto unafungua unajikuta Mungu wangu, kama wale wa chuo wale, si unajua umechukua kozi fulani, labda masuala ya sayansi huko, unafungua linakuja pepa la masuala ya madawa ya kilimo, unaangalia hata uelewi, unaweza hii dude gani? Au kwambia fanya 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 fanya, ndio marks zako hapo. Unaanza kuchanganyikiwa, Mungu wangu, Mungu wangu. Ni ndoto hiyo inakupa maelekezo. Au wale anaingia tu anakuta mpaka mwalimu anasema bado dakika 5, dakika 5, hajaanza kuandika. Wapo wanaota hayo makorokoro. Mwingine anafika tu anachikumbuka pap, amesoma somo hili, limekuja somo hili. Au peni haina nini? Ujue hiyo tayari. Umeelewa? Sasa kila mmoja ukimwangalia, yani hapa natamani nianze kuongea na mtu mmoja mmoja. Ujue kuna changamoto nyingine iliingilia kwenye ndoto, usipoishughulikia itakung'ang'ania. Kuna umaskini mwingine ulipitia kwenye ndoto, usiposhughulikia huo umaskini hauwezi ukakuachia. Kuna hali iliingia kupitia ndoto. Uliota nini alafu kapuuzia? Kuna vitu gani uliingia kama mikataba, alafu ile mikataba katika ulimwengu wa roho ikakufanya uingie kwenye shida. Unaota unakula chakula, katika ulimwengu wa roho ni makubaliano, ni miunganiko. Wewe unakula tu kila siku, unakula, unakula kila siku, unaota unakula, mara unakula nyama, mara unakula sima nini. Unaamka asubuhi unasema yani mimi leo ni ndoto la leo. Alafu navaa nguo unaenda kazini. Sikiliza, mambo hayaendi hivyo. Ndoto hauwezi ukaifanyia hivyo ukaondoka. Ndoto lazima uishughulikie. Ulivyokuwa unaota hiyo, kwa kuna miunganiko, kuna vitu vilikuwa vimefanyika, na kitendo cha wewe kuweza kula ni makubaliano katika ulimwengu wa roho. Huyo leta hapa. Mlaza hapa. Haya, tulia, tulia. Haya. Haya. Tuendelee. Jamani, sasa leo hatujaingia kwenye operation.
Sasa mapepo anasema kwa nini nawafundisha? Sasa ndio maana nawaambia wapendwa, tusikimbilie ishara na miujiza tu. Mafundisho ndio yanayomweka mtu huru. Bahati nzuri hapa ni kama kachumbari. Hapa ni kama kachumbari, yani shule unaipata, miujiza ipo, kila kitu kipo. Sasa unakimbilia wapi? Tulia upate shule. Haleluya. Sasa tuendelee.
Acha kuhusu ndoto, fundisha za Biblia tu, usifundishe za shetani wewe. Ai, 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 ai. Fundisha za Biblia tu. Acha za shetani, acha, unaharibu huku.
Huyo mwingine.
Unaharibu, unaharibu miamba.
Huyo mwingine. Huyo mwingine. Haya sasa.
Unaharibu, unaharibu miamba. Unaharibu, unaharibu hapa kwenye ndoto za sisi. Unaharibu kwenye ndoto zetu. Unaharibu wewe. Unaharibu miamba, unaharibu. Unaharibu. Unatumbua leo.
Weka hapo chini. Sasa wapendwa.
Kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto kuna siri nyingi tunawekaga. Bwana wewe ondoka, acha ndoto. Acha ndoto. Myamba, acha ndoto. Fundisha kitu kingine basi. Fundisha kitu kingine. Fundisha kitu kingine.
Hatutaki. Hatutaki mahali hapa, mbona mnatuchoma kila siku lakini? Hatutaki, tumesema. Tumesema hatutaki kutuleta hapa, kwa nini mnatuleta lakini? Hatuwezi kumwacha. Hatuwezi kumwacha. Tumetumia gharama nyingi sana, hatuwezi kumwacha. Hatuwezi, hatuwezi.
Kwa hawataki mahali hapo.
Hatuwezi kumwacha, tumesema. Msirudie kutuleta madhabahu haya. Pumbavu. Waone tuleta hapa, tutakuunguza tukifika huko.
Huyo ameletwa nani? Ah, wewe ndio umemleta. Ndio kumbe unapigwa mkwala umemshikilia hapo hapo. Waambie wale wako mlete tena. Bwana akutie nguvu uje tena. Haleluya. Mapepo asikudanganye, njoo tena. Sasa hata robo ya somo sijafika. Jana siku nzima nilipokuwa pale mlima wa maombi, Roho wa Bwana akawa ananiongea na mimi kwa viwango visivyo vya kawaida. Na mnaweza mkaelewa mateso yalipo. Mnakumbuka Roho Mtakatifu alivyoongea wiki iliyopita? Mnakumbuka Roho Mtakatifu alivyoongea wiki iliyopita? Kwamba mnakumbuka? Wangapi wenye kumbukumbu waliofika wiki iliyopita? Nilisema nikigusa ishu ya ndoto hapa tutakesha. Mnakumbuka? Na najua, na nataka nikwambie, kwa sababu Mungu anatutumia tunafanya kazi masaa mengi, tunapata neema ya kujua mambo mengi.
Sisi hatumwachi lakini. Sisi hatumwachi.
Sasa changamoto ya leo, nina uhaba wa watendakazi. Nina uhaba wa watendakazi, ndio kama hawa ambao nawategemea nao wako saizi hoi. Umeona?
Waharibu wajinga, pumbavu. Na hatuachi. Yaani tutakoma nao mpaka wafe hivi hivi maskini. Hatuwaachi. Tumeanza nao toka wakiwa wadogo. Hatuwaachi. Wewe unayemleta huyu hapa wewe. Na kuona na utaona nitakachokufanya mimi.
Usiogope, hamna kinachoweza kufanya.
Si mnamleta, si kuombewa, si kufanyaje?
Tukishatangaza kwamba hakuna baya halitokei. Neno la nabii linafunga makanywa yote ya nguvu za giza.
Nikikwambia uko salama, uko salama. Ndio maana watu wengi wanakuja hapa wanashuhudia, mchungaji uliongea maneno mawili. Sikiliza, sihitaji kuongea maneno mengi, na muda wote nitaongea maneno hayo mawili, kwa sababu najua kinywa cha nabii hakihitaji maneno mengi. Nikikwambia funguka, unafunguka. Nikikwambia pokea, unapokea. Nikikwambia inuliwa, unainuliwa.
Hatutaki, tunasema.
Wanaelewa hawa?
Hatutaki.
Wanaelewa hawa?
Tumesema hatutaki sasa. Utuache. Hatutaki, tumesema maisha yake yote sisi tutayaharibu. Atabaki anatanga tu miaka yote, hatumwachi.
Tumuombe Bwana wa mavuno alete watendakazi katika shamba lake. Haleluya. Nikisema nianze kufichua hapa uharibifu wa ndoto, mapepo alivyoingia kwenye ndoto kupitia ndoto. Ona hapa. Umegundua nini mstari wa pili hapa? Umeona hapo eh? Umeona hapo eh? Tukasema hivi, niamuru saizi nishughulikie malango ya ndoto katika jina la Yesu. Yale malango ya ndoto. Hey! Oh ya, kuna mapepo. Kuna mwingine huyo hapa tena. Haya. Haya sasa. Haya sasa. Ona sasa. Ona sasa. Jitolee tuwe mtendakazi hata kama ni mgeni. Ona. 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 Hapa usikimbie. Kila mmoja leo mtendakazi hapa. Usikimbie. Umeona hapa? Umeona hapa? Umeona hapa? Hapo sijaongea. Hapo sijaongea tena. Nasema hivi, nikisema kama nabii wa Bwana, nisimame kama nabii wa Bwana. Ona hapa. Leta hapa. Weka hapo chini. Shusha chini haraka haraka. Oh ya. Sasa hapo tuko kwenye somo. Yaliyopandwa, nikisema nianze kungoa vilivyopandwa kupitia ndoto hapa. Vilivyopandwa kupitia ndoto, vilivyopandwa kupitia ndoto.
Tuachie huyu tu basi.
Hapo iko salama.
Kwani tuondoke tu sisi bila chochote jamani? Tumegharamia sana si miaka yote hiyo, kwa nini lakini? Tuache tuondoke naye basi. Haturudi tena huku, tuache na huyu tu.
Kwa hiyo sasa tunaendelea na somo jamani.
Tuache naye tu huyu basi. Tuache naye huyu tu.
Tunachoma hadi wapi?
Hatumpi hata usingizi huyu, alalagi siku zote anatoa macho. Tuache huyu, tunasema tunataka huyu tu. Tuachie lakini tuachie. Siku zote tumekaa kimya, tumekaa tufunguke leo. Hapana. Tuachie huyu tu, tunaomba lakini tuondoke naye.
Sasa unakuta kwenye ndoto. Kwa hiyo unapoota ndoto, ule katika ulimwengu wa roho ni miunganiko. Kwa lugha nyingine, ukizuia miunganiko katika ndoto, umemzuia shetani kuingia ndani ya maisha yako. Umezuia uharibifu kuingia ndani ya maisha yako. Ukiiponya ndoto, nilisema leo tunafanya ukombozi wa ndoto mahali hapa. Tunafanya ukombozi wa ndoto mahali hapa. Hamna, hata kama watendakazi hawapo, malaika wapo. Hapa leo kitaeleweka hapa, kitaeleweka leo, kitaeleweka leo. Sikiliza. Kwa hiyo kuna watu kupitia ndoto walilishwa vyakula. Kuna watu kupitia ndoto walisema ndio kwenye ndoto. Kitendo cha kusema ndio kwenye ndoto, tayari uharibifu uliingia. Ona sasa. Ona sasa. Ona sasa. Ona sasa. Mlazeni, laza chini, laza chini, laza chini. Laza chini. Leo mtaondoka tu leo. Wewe. Wewe. Sisikia. Kuna watu kwenye ndoto kinakuja kitu kama swali. Kila kitu kikija kama swali, ukisema ndio, umejiungamanisha nacho. Halo. Tupo wote. Kila uharibifu lazima ung'oke. Sikiliza niwaambieni. Na hii operation kwa taarifa tu haiishi leo. Unajua mapepo yamejikausha, najua nikishamaliza kuongea ndio imeisha hapa leo. Na sasa kwa taarifa yenu, hii operation itaendelea. Itaendelea tu.
Tuache na huyu tu tuondoke naye, kwani vipi lakini?
Unaona?
Unaona, shikilia.
Tuachie tu huyo, tuachie tuondoke.
Shikilia hapa. Itaendelea tu. Itaendelea tu. Operation lazima iendelee. Mahali ulipoota ndoto, oh my God. Sikiliza, sikiliza. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. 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 Oho, beba na huyo. Oho. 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 Sawa. Sawa. Haina shida. Hamjajua mlipo. Hamjajua mlipo. Mkijua mlipo maneno yatakuwa machache. Haleluya. Kwa hiyo yamkini na wewe naomba unisikilize kwa makini, sawa? Haleluya. Ninajua umekuwa disturbed na jinsi ambavyo mambo yanaendelea, lakini nataka unisikilize tu, kuna vitu nataka nivimalizie alafu tuingie kwenye operation. Kuna mahali uliota ndoto uharibifu ukapandwa. Ninapoenda leo kutamka ukombozi wa ile ndoto, ninaongelea kwa habari ya kuvunja madhabahu zote zilizopandwa kupitia ile ndoto. Kama kuna kitu kiliingia, kama kuna umaskini uliingia, kama miunganiko iliingia, uharibifu uliingia, magonjwa yaliingia kupitia miunganiko ya ndoto, leo leo ni mwisho. Yale mateso ambayo umeyapitia kwa muda mrefu, uliota kwa sababu ya kutokulielewa, kusipokuelewa maandiko. Na kuna baadhi ya makanisa wanasemaga maswala ya ndoto sisi hatuyatambui. Sikiliza, hayo makanisa ujue yamefumbwa macho yasione. Lakini ninyi wa leo wenye masikio, wenye macho si mnaona? Utapuuzia ndoto leo? Hivi vitu huvioni kwa macho. Hivi vitu navielewa. Waliweka ugonjwa kwenye figo ili mliweka ugonjwa kwenye.
Aliambiwa asiondoke sehemu. Yana kielele anataka ende.
Sasa sikiliza, toa mic hiyo nimalizie. Sasa angalia, mahali ambapo unaweza ukapawekea macho katika ulimwengu wa roho ni kwenye kona ya ndoto. Kama kuna ndoto uliota ukuishughulikia, nataka leo tukaikumbushe hiyo ndoto, tuing'oe. Hey, mahali ambapo uliota ndoto ikakuunganisha na uharibifu, nataka twende tukaileta hiyo ndoto kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai mahali hapa. Halafu upako na mafuta na moto uliopo mahali hapa unaenda kung'oa tamaa. Hey! Uharibifu uliopandwa kupitia ndoto. Nafurahi kwamba kuna wengine wanapona kimya kimya. Kuna wengine wanapona, wanashughulikiwa kimya kimya. Nati zinafunguliwa, hujitingishi, nafungwa nati mpya. Kimya kimya. Lakini nasema hivi, kuna mahali watu walirejeshwa vijijini. Halafu waliporejeshwa vijijini kwenye zile ndoto za vijijini, wakajikuta kuna vitu wamekubaliana navyo. Halafu waliposema ndio, vikaingia ndani ya maisha yao. Viko wapi? Vichuka! Huyo! Vichuka! Huyo! Vichuka! Huyo! Je. Asitoke mtu, asitoke mtu. Dai! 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 Lelaba! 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 Unaona? Mshikeni mkono tu. Mshikeni mkono huyo. Angalia hii maingilia hapo, safi kabisa. Safi kabisa namna hiyo. Mwekeni chini, piga chini tanze hapo. Kuna mahali ulikubali, alafu kuna nyama ulilishwa katika ulimwengu wa roho. Zile nyama ulizozilishwa leo kama take. Oh, yo. Yo, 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 yo. Yeah! Zile nyama zilizobeba maagano leo ninazitia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yeah. Mnaondoka eh? Haya, haraka haraka. Leo ni haraka haraka. Mnaondoka eh? Ni moja kwa moja. Beba huyo. Beba leta hapa, beba leta hapa.
Beba hapo, leta hapa. Yaani leo kuwa mtendakazi wa kujitolea. Ni mtendakazi, beba beba, weka hapa. Safi sana mama. Namna hiyo. Namna hiyo. Beba huyo. Beba huyo. Beba huyo. Beba huyo. Yale manyama mliolishwa na mizimu, mliolishwa kwenye vikao vya kichawi, kupitia hayo mkaweka makubaliano. Kama damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Namna hiyo. Yes. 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 Yale manyama, yes, tapika, ta, ng'oka, ng'oka. Yeah. Kuna maagano yaliyoingia kupitia ndoto ukasema ndio. Unaona hiyo sauti? Sikia hiyo sauti. Hiyo sauti, alafu utasikia kinachoendelea. Sikiliza. Ndio ujue hiyo sauti. Hiyo sauti. Yeah! Ulisema ndio, ukasema ndio, alafu ulisema ndio, yakaandikwa, yalivyoandikwa yakaanza kukufuatilia. Leo ninayafuta kupitia ndoto hiyo hiyo, ninayafuta. Cancel in the name of Jesus. Cancel all by the blood of Jesus. Oh! Hiyo ni sauti ya mtu aliye hai aliyetumwa kwa ajili ya ukombozi wa watu wa Mungu. Watu wa Mungu, ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa taifa la Mungu.
Tumeshachelewesha sio?
Mmechelewesha. Weka chini. Ilianzia wapi? Mmeungana, ndio nawatakaga mje wengi, ili mtakapong'oka mng'oke wengi, alafu hamtaweza kurudi tena.
Ole.
Angalia sasa, angalia, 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 angalia. Je! Wambakia ngapi? Mpe maiki. Wambakia ngapi? Wengi wote kwisha habari yao. Walikuja kaa 100 wote. Sikiliza, mtakuja wengi kwa watu huko, lakini hamwezi mkaja wengi kwenye madhabahu ya Mungu afu mkabaki salama. Mkija wengi kwenye madhabahu ya Mungu wote mnaangamia kwa jina la Yesu. Ya. Kuna Roho Mtakatifu ananiambia hapa. Nitaenda kutamka neno kama nabii wa Bwana, kinyume na ajali zote. Kinyume na ajali, sawa? Wewe libebe kama lilivyo, maana Roho wa Bwana ameniambia sitaki maelezo mengi, tupo kazini, haleluya. Lakini natamka kinyume na ajali, haleluya. Nyie mapepo mliowapania watu kuangamiza kwa ajali, mliplania kuangamiza kwa ajali, mlikuwa na maagano ya namna hiyo. Ninatamka kwa jina la Yesu, wote mliopo mahali hapa na familia zenu na uzao wenu, hamtakutana na ajali katika jina la Yesu. Ajali sio sehemu ya maisha yenu kwa jina la Yesu Kristo. Ninalitangaza hilo kama nabii wa Bwana kwa jina la Yesu. Ninalitangaza hilo, nalitangaza hilo. Tunarudi hapa. Vile vikao vya kichawi ambavyo vililishwa vyakula na nyinyi mkashiba kupitia ndoto, leo ninavifuta vile vikao kwa kufuta hizo ndoto. Ninazikomboa ndoto zilizowaingiza kwenye mateso. Ninazikomboa ndoto zilizowaingiza kwenye mateso. Ninazikomboa kwa damu ya Yesu. Ninazikomboa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Yale mateso mwisho leo ninapoikomboa ndoa, mwisho wa mateso. Eneo lenye shida huwezi ukaliacha hivyo hivyo. Kuna watu najua hawajielewi. Ukumbuka zile ndoto ulizoziota kipindi umjui Mungu. Sidhani hazifanyi kazi kwenye ulimwengu wa roho. Nataka tu nisiende sana huko, lakini nataka nikuwekee highlight tu uelewe. Usizani kwamba ukiota ndoto kipindi humjui Mungu hazina madhara.
Hizo ndoto katika ulimwengu wa roho zina operate. Hawa watu mateso wanayoyapitia leo walioteshwa ndoto wakiwa hawamjui Mungu. Yule pale yule ameoteshwa ndoto akiwa mtoto mdogo, yule pale ameoteshwa ndoto akiwa mtoto mdogo, yule pale, yule pale, yule pale. Huyu anayepiga makofi huyu alikubali kitu kwenye ndoto pasipo kuelewa, akakubali. Alivyokubali kile kitu kimekubalika katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Nataka niseme hivyo kwa sababu gani? Wangapi mlishawahi ota ndoto mnataka kufanya tendo la ndoa na mtu na ukakataa kwenye ndoto na halikufanikiwa kwenye ndoto? Tutaendelea. Kuna ushindi unaopatikana kwenye ndoto na kuna uharibifu unaopatikana kwenye ndoto. Kuna wengine unaota na unatoka mshindi kwenye ndoto ya vita. Na kuna mwingine unaota kama haukuwa vizuri kiroho, kuna mambo utayakubali katika ndoto yatakufuatilia katika mwili. Ndio haya yanayoendelea hapa mbele. Kwenye ndoto, kwa sababu una uwepo wa Bwana. Kwa sababu una uwepo wa Bwana kwenye ndoto, unasema tu ndio. Unasema ndio kwenye kitu ambacho kinaenda kujenga misingi ambayo ukiamka yanaendelea. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kwa moto tunazikomboa ndoto zote. Kwa moto tunazikomboa ndoto zote. Tunazikomboa sasa. Roho Mtakatifu, pita kwa moto. Nasema pita kwa moto. Nasema pita kwa moto. Nasema pita kwa moto. Ndoto zinakombolewa. Ndoto, no, ndoto zinakombolewa, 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 zinakombolewa. Yale maagano yanakatika. Zile nyama ulizokula ukasema ndio, halafu zikaleta maagano kwenye vilinge vya kichawi na matambiko. Unakombolewa, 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 unakombolewa. Vinaondoka sasa, vinabatilika sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vinabatilika, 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 vinabatilika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye. Wewe uliopo huko nyuma sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, kila ndoto niliyoiota kwa jina la Yesu, kila ndoto niliyoiota ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ule uharibifu ninaufuta kwa damu ya Yesu.
Ule uharibifu Kwa damu ya Yesu.
Niliota mgonjwa.
Niliota mgonjwa.
Niliota ninapewa cheti cha ugonjwa.
Niliota ninapewa cheti cha ugonjwa.
Nilipoenda kupima, nikakuta ugonjwa upo.
Nilipoenda kupima, Nikakuta ugonjwa upo.
Ninaubatilisha.
Ninaubatilisha.
Kwa jina la Yesu.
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 Ninaubatilisha.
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 Kila ugonjwa.
Kila ugonjwa ulioingia ndani yangu Kupitia ndoto.
ulioingia ndani yangu kupitia ndoto. Ninaubatilisha.
Ninaubatilisha.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninafuta.
Ninafuta.
Kila maagano.
Kila maagano.
Kila maagano.
Kila maagano yaliyofanyika Katika ndoto.
yaliyofanyika katika ndoto. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninalifuta.
Ninalifuta.
Jina.
Jina.
Ninaloitwa.
Ninaloitwa.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Kila jina.
Kila jina.
Ninaloitwa.
Ninaloitwa.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Ninalibatilisha.
Ninalibatilisha.
Kwa jina la Yesu.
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 Lile jina.
Hilo jina.
Ninaloitwa.
Ninaloitwa.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Ninaloitwa.
Ninaloitwa.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Ninalibatilisha.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe jina.
Ewe jina.
Uliowekwa.
Uliowekwa.
Ndani yangu.
Ndani yangu.
Kupitia ndoto.
Kupitia ndoto.
Ninalifuta leo.
Ninalifuta leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yale maagano.
Yale maagano.
Ya damu.
Ya damu.
Yaliyofanyika.
Yaliyofanyika.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Ninayafuta.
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 Zile nyama.
Zile nyama.
Nilizolishwa.
Nilizolishwa.
Kupitia ndoto.
Kupitia ndoto.
Ninazifuta.
Ninazifuta.
Nazifuta.
Ninazifuta.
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 Nazifuta.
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 Nazifuta.
Kwa Jina la Yesu.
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 Kile cheo nilichopewa kwenye ndoto, ninakataa.
Kile cheo nilichopewa kwenye ndoto, Ninakataa.
Vipi sasa, unaonaje? Unaje? Ita warudi, ita warudi, ita warudi. Ita warudi, ita warudi, ita warudi, ita warudi. Ita warudi, ita warudi. Twende kazi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Fire! Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila maagano yaliyoingia ndani yangu kupitia ndoto, kupitia ndoto, kupitia ndoto, kupitia ndoto, ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta.
Kila maagano kupitia ndoto, ninayafuta, ninayafuta,
Niruhusu niongee juu ya lango la ndoto ambalo nimeshindwa kuendelea kwa sababu ya muda. Nataka lakini nitamke neno kwenye hilo lango la ndoto. Hilo lango la ndoto. Kuna ndoto zinakutesa, unashindwa kuzizuia kwa ajili ya kutokuwa na nguvu ya kutosha kuzizuia hizo ndoto. Unajikuta zina disturb maombi yako kila siku. Maendeleo zina disturb. Kila unapotaka kuapply kazi, ndoto inakuja. Alafu ukiota kazi umekosa. Kila kitu kazi umekosa. Yeah. Mimi mwongo eh? Eti mwongo muone kwanza. Sasa na mimi ndio naingia hapo hapo. Mimi si mwongo eh? Wacha nilete uongo wenu ambao ni ukweli wa Mungu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe lango.
Wewe lango.
Unaoruhusu ndoto.
Unaoruhusu ndoto.
Umeona sasa? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Lile lango.
Lile lango.
La ndoto.
La ndoto.
Linaloleta uharibifu.
Linaloleta uharibifu.
Ndani ya maisha yangu.
Ndani ya maisha yangu.
Ninalizungushia moto.
Ninalizungushia moto.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaweka chujio.
Ninaweka chujio La Roho Mtakatifu.
la Roho Mtakatifu. Chujio la moto.
Chujio la moto.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Ambayo adui ameiweka.
Ambayo adui ameiweka.
Ninaweka chujio pale.
Ninaweka chujio pale.
Hiyo ndoto haitapita.
Hiyo ndoto haitapita.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakomboa ndoto.
Ninakomboa ndoto.
Ninakomboa ndoto.
Ninakomboa ndoto.
Ndoto zote.
Ndoto zote.
Zilizokuja.
Zilizokuja.
Na kuweka uharibifu.
Na kuweka uharibifu.
Ninakomboa.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Zile ndoto.
Zile ndoto.
Zilizokuja.
Zilizokuja.
Na kuleta hofu.
Na kuleta hofu.
Wasiwasi.
Wasiwasi.
Na mashaka.
Na mashaka.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ninazikomboa.
Ninazikomboa.
Ndoto zote.
Ndoto zote.
Za uharibifu.
Za uharibifu.
Ninazikomboa.
Ninazikomboa.
Kwa damu ya Yesu.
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 Kwa damu ya
Tunaharibu vitu leo. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaharibu.
Ninaharibu Kila uharibifu Uliowekwa ndani yangu.
kila uharibifu. uliowekwa ndani yangu. Kupitia ndoto.
Kupitia ndoto.
Ninauharibu.
Ninauharibu.
Kwa jina la Yesu.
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 Ninayakomboa matumbo. Ninayakomboa matumbo. Maagano yaliyofanyika, maagano yaliyofanyika, uharibifu ulioingia, vyote vilivyolishwa ninavibatilisha, vilivyoingia ndani ya tumbo lako katika ulimwengu. Msaidie, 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 msaidie. Ya. Msaidie. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninatamka vyote vilivyokuwa kwenye matumbo, vilivyokaa kwenye matumbo, vilivyoingia kwenye matumbo, katika jina la Yesu, vilipandwa kwenye matumbo, come out In the mighty name of Jesus. Come out. Ninaharibu vyote matumbo yaliyolishwa nyama za kichawi kwa jina la Yesu. Ninayakomboa, ninayakomboa kwa jina la Yesu. Nayakomboa kwa jina la Yesu. Nayakomboa yale matumbo kwa jina la Yesu. Ninayakomboa
Tumemlisha jana, umejuaje? Tumemlisha jana usiku, umejuaje? Umejuaje?
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninayakomboa matumbo na vyote vilivyolishwa humo, ni vilivyolishwa humo, vilivyolishwa humo, vilivyolishwa humo. Ninakomboa toka utoto wako ulivyovila kwa kujua ama kwa kutokujua. Ninavikomboa, ninang'oa, ninaita damu ya Yesu, nafagia, ninaving'oa, ninabatilisha, ninaving'oa, ninabatilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Unakombolewa, unakombolewa yale mateso unayoyapitia kupitia vifungo, yale mateso, hali ya kukosa fedha, hali ya uchumi, unakombolewa kwa jina la Yesu. Unakombolewa, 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 uchumi wako unakombolewa. Ninamwona shetani akiangamia. Ninaona mapepo yakiteketea. Teketea, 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 teketea. Mshikilie. Msaidie. Mbane vizuri. Mbane vizuri. Mkalisha hapa. Kalisha hapa. Kalisha hapa. Kalisha hapa. Ehe. Namna hiyo.
Wala majina ndio usikomboe kabisa, yani nitakuua. Yaani kwenye majina ndio nitakuua. Maana kwenye ndoto ndipo unaniweza.
Mpe maiki. Nikaza kuna majina hapa tutakomboa, si ndivyo eh?
Na ole wako. Yaani ukiyakomboa mimi na wewe tutamalizana.
Eh?
Nimemaliza.
Pepo la Manzese hilo.
Tena sio Manzese, Tandale kabisa. Yaani ndo ninakwambia. Tumemotesha ndoto hizo.
Eh.
Mmoja kaota leo usiku.
Eh.
Nyingine aliota jana usiku. Umepata hiyo?
Zina nini hizo ndoto kwenu?
Tunajua wenyewe.
Eh?
Tunataka tupate mtoto.
Eh.
Kwa hiyo ndio hiyo hujaipata.
Eh.
Hiyo ya kumlisha nyama jana tu umeipata eh?
Eh.
Hiyo nyingine uipate.
Sipati.
Mpaka tupate mtoto.
Aha. Sipati eh?
Hey,
Sasa leo mtajua.
uwezi.
Sipate.
Uwezi.
Sipate.
Uwezi.
Sipate.
Uipate.
Mlipoingia mkapanda, mlivyopanda mkamwagilia, mlivyomwagilia mkatamka. Niendelee nisiendelee? Naongea na huyu hapa anayesema siipate. Niendelee nisiendelee? Wewe si umesema Manzese? Eti kwamba hiyo ndoto sitaipata.
Uipate.
Siipate. Niendelee nisiendelee?
Endelea, hata ukiendelea mara 100 uipate.
Haya, sasa mgeuzieni huku, nataka kumuona taswira yake ili nitie hasira kidogo. Hey. Okay. Okay. Sasa kile mlichokipanda, kile mlichokipanda.
Kwanza nikifunga macho nitaonekana.
Eh? Utaonekana unaniogopa?
Nikifumba macho utaona na kuogopa.
Sogea basi. Ehe, mwachieni tu. Mwachieni tu. Eh? Haya. Jamani, anasema akifumba macho utaonekana anafanya nini?
Na kuogopa.
Aniogopa. Haya sasa. Eh? Tuangaliane, si macho kwa macho. Ulisema ukifumba macho unaniogopa. Sasa mbona umefumba? Eh? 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 Hayo ndio yamefunguliwa hivyo. Ndio yamefunguliwa hivyo.
Huyu ndo anaweza kifunga tu kama ameniogopa. Sasa funguliwa hapo. Kwa hapo ndio umefungua. Hapo unaweza ukatembea ukafika hadi wapi? Cheki. Oje ile pepo la kitoto sana. Sasa hata hayo uliyofungua, cheki kinachopita hapo. Ona kinachopita, ona kinachopita, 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 na kiongeza mara mbili, na kiongeza mara tatu. Na kiongeza mara tatu, haya. Mara tatu. Cheki sasa huyu. Mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara saba. Ndio kwa heri. Msishindane tena. Nataka nipande harufu nzuri sana kwenye malango yako ya ndoto. Adui asilete uchafu wao wote. Katika jina la Yesu ninalithibitisha hilo. Malango ya ndoto ya watoto wako, e Bwana, yakawe ya furaha. Ukaingie wewe tu, kuzimu isipate nafasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninabatilisha uovu wote uliopandwa kupitia lango la ndoto. Zile ndoto zilizootwa zikapanda magonjwa, zikapanda umaskini, zikapanda chuki kwenye familia, zikapanda mafarakano, zikapanda ugomvi, ninazifuta na kuzibatilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kila mmoja na aseme amen.